Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa Tegeta Pwani na Ununio kata ya Kunduchi mkoani Dar es Salaam wanakabiliwa na adha kubwa ya maji mengi ya mvua kutuama kwenye makazi yao kutokana na kukosekana mitaro katika barabara ya Bagamoyo, na hivyo kulazimu maji mengi ya mvua kutoka maeneo ya Wazo na Chasimba kuelekea kwenye makazi yao kiasi cha kupelekea wengi kuhama kabisa nyumba zao. EATV ambayo imefika maeneo hayo imeshuhudia kuta nyingi zikiwa hatarini kubomoka, huku viongozi wakisema kwamba kuna ahadi ya serikali ya kuweka mtaro barabara ya Bagamoyo ili kudhibiti hali hiyo.
Kimsingi eneo hili la Tegeta Pwani na Ununio, chanzo cha mafuriko yanayopiga mtaa wa Tegeta Pwani pamoja na Ununio ni maji yanayotoka eneo la Wazo pamoja na Chasimba, ambapo ukiangalia hii barabara kuanzia pale Tegeta Kibaoni, mtaro huo wote pamoja na eneo la kwa Msaki pale analeta maji hapa, ambapo maji kwenye hii karavati yakiingia ndio yanayopelekea maji mengi kuwepo kwenye eneo la bwawa.
Tuna ujenzi wa phase 4 ya barabara ya mwendo kasi. Tayari wataalamu wameshakuja, tumeshapita nao. Saizi mradi kwa kifupi ni watoe wasiwasi wananchi kwa namna moja au nyingine, mradi umeshaanza. Changamoto wananchi ni kwamba ili wajue mradi umeanza, labda mpaka waone vijiko barabarani, waone tayari barabara zimefungwa hazipitiki, ndio wajue mradi umeanza. Hiyo ni hatua tu, lakini mradi umeshaanza. Kwa maana sasa tayari watu wanaopaswa kulipwa fidia, hiyo tathmini inafanyika na wanalipwa na vipaumbele vingine ambavyo vinaweza kuchukuliwa katika hatua za awali.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa kata ya Kwadiboma wilayani Kilindi mkoani Tanga wameaswa kusomesha watoto wao elimu ikiwemo elimu ya dini ili waweze kukabili utandawazi, vikiwemo vitendo vya ndoa za jinsia moja. Hayo ameyasema Shehe Hussein Muharami Ali kutoka Handeni mkoani Tanga wakati akizungumza na waumini wa dini ya Kiislamu katika mashindano ya Kurani yaliyofanyika kiwilaya kata ya Kwadiboma wilayani Kilindi, kuwa kwa sasa utandawazi umeathiri jamii na vijiji hadi mijini.
Hasa wakirudi shuleni mida ya jioni, watoto wanasoma nini, wanashinda wapi, wanakula saa ngapi, wanarudi nyumbani saa ngapi, hasa watoto wa umri mdogo, miaka 6, miaka 7, miaka 5. Bado watoto wanataka kuelewa na wazazi na baba na mama.
Kwa mashindano ya leo nimejisikia amani na pia nimepata nguvu zaidi ya kuweza kupambana zaidi. Natamani lau nipate nafasi ya kuweza kuungana na baadhi ya sehemu nyingine wanaofanya mashindano kama haya.
Lakini katika mambo ambayo tumeyafanya ya msingi na ya muhimu ambayo siku ya malipo tutayakuta na tutawashukuru waandaaji ni katika jambo hili. Ni kweli kwamba muda hautoshi, dunia ina mambo mengi, harakati ni nyingi, lakini jambo la heri, jambo la Allah ni la kufuatilia.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa Kiwalani wameomba mamlaka husika za serikali kuitazama upya mitaro iliyoko barabara ya viwandani kutokana na ufinyu wake ili kuondokana na adha kuzidiwa maji na kusambaa barabarani hovyo. Wakizungumza na Kurasa, wamesema mitaro hiyo ni midogo, inazidiwa kipindi cha mvua na watu wenye viwanda pia wanatiririsha maji kwenye mitaro hiyo.
Serikali iangalie basi watufanyie utaratibu.
Mifereji waizidishe iwe mirefu, maana maji yakijaa yanafika mpaka barabarani. Maji yakijaa yanafika mpaka barabarani. Na barabara hii hapa kubwa hii ndio njia ya kwenda viwandani. Magari yanajaa foleni, mshimo kama huo hapo huo. Kwa hiyo inakopokea na barabara nyingine hii hapa inatokea hivi bombomu. Kwa hiyo kero yetu sisi ndio hiyo, mifereji iongezwe na barabara iwe nzuri kama upande wa kule kwa Gulu kule kutengeneza iwe safi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.